Karibuni sana. Kama nilivyoahidi kuwa nitawafundisha Adobe Premiere Pro kwa kina, na leo nimekuja na somo letu la kwanza. Somo letu la kwanza usiku ya kwanza ya kujifunza Adobe Premiere Pro kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna utangulizi wa Adobe Premiere Pro. Karibu katika kozi letu la leo la Adobe Premiere Pro. Katika kozi hii tutajifunza jinsi ya kuhariri video kutoka ngazi ya mwanzo hadi kuhariri kwenye ujuzi mkali. Cha kwanza ngoja tuangalie Adobe Premiere Pro ni nini. Adobe Premiere Pro ni programu ya kuhariri inayotumiwa na waandishi wa maudhui ya YouTube, waandaji wa filamu, wataalamu wa televisheni, watengenezaji wa nyimbo na vitu mbalimbali. Programu hii huwezeshwa kwa kukata na kuunganisha video, kuongeza maandishi kwenye video, kuweka mziki na kurekebisha sauti, kuweka transition effect, kurekebisha rangi za video, kutengeneza video za YouTube, TikTok, Facebook na filamu, tena na vitu mbalimbali. Hii programu inakuwezesha kufanya kitu kama hicho. Mimi hapa ni Director Zecha Pro, niko hapa nawafundisha namna ya kutumia Adobe Premiere Pro tangu mwanzo mpaka mwisho. Kama nilivyoahidi, nitawafundisha tangu mwanzo mpaka mwisho, hatua kwa hatua, sitovuka hata sehemu moja. Na nafikiri yule ambaye atanifuatilia mpaka nimalize kozi hii atakuwa na uwezo wa kuhariri video yake na kukamilisha kazi nzima ya kuhariri au ya kuedit video yake. Kwa nini tujifunze Adobe Premiere Pro? Adobe Premiere Pro ni moja ya programu maarufu zaidi duniani za kuhariri au za kuedit, niseme hivyo. Inatumika na watu na wataalamu wengi wengi, inatumika na wataalamu wa filamu, wataalamu wa YouTube, wataalamu wa kuedit maharusi, hao watu ndio wanatumia Adobe Premiere Pro. Kitu cha tatu ambacho kinaweza kukusaidia kukufanya ukajifunze Adobe Premiere Pro, ina tools nyingi zinazosaidia kutengeneza video kwa ubora wa juu. Hicho ni kitu kingine ambacho kinakuwezesha au kinasababisha wewe ujifunze, kinaweza kusababisha wewe ujifunze Adobe Premiere Pro, kwa sababu najua kuna watu wanasikia Adobe Premiere Pro lakini hawajajua umuhimu wake. Ujuzi wa Premiere Pro unaweza kukusaidia wewe kupata kazi, makipato mtandaoni na sehemu zingine kama hivi ninavyofanya. Nafikiri unavyoona. Sasa kitu kingine, tutajifunza nini katika kozi hii ya Adobe Premiere? Tutajifunza nini katika kozi hili? Katika siku 30 zijazo tutajifunza misingi ya Adobe Premiere Pro, kukata na kuunganisha video, kuongeza effect na transition, kurekebisha sauti, kufanya color grading na color correction, kufuta green screen na blue screen. Ni hivyo kwa wale watu ambao walisikia sikia wanaelewa kusema green screen ni kufuta background au kipande cha nyuma ya mtu ili abaki sehemu nyingine au kumchukua kumpeleka sehemu nyingine. Hicho ndio kitu ambacho tunakiitwa green screen. Kitu kingine ambacho tutajifunza ni motion graphics. Motion graphic ni kile kitendo cha kuchukua maandishi kwa kuweka sehemu halafu licha kutoka akajifanya motion au movement tofauti tofauti. Kitu kingine ambacho tutajifunza cha mwisho ni exporting za video za kuweka YouTube, za kuweka sehemu yoyote ile. Tutajifunza kupitia kozi letu la Adobe Premiere au la kuhariri video. Sasa mwisho wa kozi hii utaweza kutengeneza video kamili kwa ajili ya YouTube na mitandao mingine. Sasa na kingine utaweza kuwa mwalimu au utaweza kuwa mtu fulani ambaye anaelewa vizuri kutengeneza video kwa kutumia Adobe Premiere Pro. Niwashukuru sana kwa wale wote ambao tulikuwa pamoja. Hii ni muhtasari wa kwanza katika funzo letu la Adobe Premiere Pro. Tena niwashukuru sana kwa kujiunga na kozi hii. Tutaonana wakati mwingine au tukutane kwenye somo la pili la kujifunza namna ya kutumia Adobe Premiere Pro na jinsi ya kurekebisha mambo yetu kiuchumi. Asanteni sana na wakaribisha.